Siku ya leo inaambatana na yale ambayo umeweza kunijulisha ama kunielimisha kuhusiana nayo asubuhi ya leo, tofauti ya sima na ugali.
Mm. Ehe. Na ugali.
Kwa hivyo wazo la siku siku ya leo, mpenzi msikilizaji, inakuwa ni elimu ni bahari haina kuta.
Mm. Elimu ni bahari,
Elimu ni bahari haina kuta.
haina kuta. Ukasema nilimaliza form 4 ndio hivyo, sioni darasa, ukachoma vitabu. Elimu ni bahari, kwa sababu nadhani kwamba kwa miaka mingi unajua tumekuwa tukifananisha elimu na darasa, na ndio maana inazungumza kwamba haina kuta, kwa sababu tunaifananisha elimu na darasa.
Yes.
Tunakumbuka mtindo wa elimu, kama ni madarasa, viboko ambayo ulikuwa unapigwa ndani ya hiyo kuta. Kama ni shule, unakumbuka ile mateso na miguu iwekwe kwenye maji na nini, yani hiyo mtihani wote unaikumbuka wakati huo. Sasa nadhani kwamba pahali ambapo na wazo hili ambalo linatufundisha ni kwamba tutoe akili yetu kwenye zile kuta nne na tuangalie nje ya kuta yenyewe. In fact ndo kuna elimu nyingi sana hata kuliko elimu ya darasa. Kwa hivyo ni vizuri kwamba elimu tusiiangalie kwa kuta, kwa sababu tukiangalia kwa kuta tutakumbuka yale ambayo tulikuwa tunasoma ili angalau mimi nimshinde yule ama mimi nikuje number 1, lakini sikukuwa nasoma kwa malengo kwamba mimi kesho kesho kutwa naangalia kitu fulani. Kando na hayo ni kwamba elimu ni bahari, kwamba elimu si ile ya daftari tu ya kusoma ABCD. Kuna elimu nyingi sana. Kuna elimu naweza kujifundisha kutoka kwako Ramla, ambapo mimi nakaa chini na kuangalia na kutizama na learn from your behavior, nasema kuna kitu hapa nataka kukichukua.
Yes.
Kuna elimu ambayo mimi nataka kuchukua, pengine utaalamu fulani naisoma mahali fulani ambapo haihitaji kwamba kuwe na mwalimu, ni mimi mwenyewe kujituma katika kusoma. Na kando na hayo ni kwamba kuna elimu ya tabia zetu ambazo tunafaa kujifunza. Nadhani inajieleza yenyewe kwamba elimu haina mipaka. Waweza kuenda uende uende mpaka pale ambapo unaweza kufika. Na tunaambiwa kila siku usichoke kusoma. Nadhani ndio ninavyoelewa hivyo, Ramla.
Na naona ni kama umeielewa tena vizuri sana. Manake kuna wengi ambao huona ya kuwa ile elimu ambayo inafunzwa ni elimu ya vitabu. Tumefanywa tuka believe, tukaamini ya kuwa ile elimu ambayo tunafunzwa pale darasani bila shaka ndo elimu ambayo tunafaa kusonga nayo mbele maishani.
Ndio.
Lakini si hivyo. Elimu, kuna hata wadogo ambao wanaweza kukufundisha swala fulani ambayo wewe kama mtu mkubwa ushapita miaka zako, utapata kupata elimu kutoka kwake. Elimu ni pana, mpenzi msikilizaji, na haina mwisho. Kama vile bahari haina mipaka inayo ilivyo, haina kikomo. Kadri unapojifunza zaidi ndivyo unavyogundua kuna mengi bado, mingi mingi sana ambayo hujui. Kila mtu ana nafasi ya kujifunza. Hakuna ukuta unaozuia kuingia kwenye bahari ya elimu. Haijalishi uko wapi, una umri gani, jinsia yako kwa mradhi, au hadhi yako. Elimu iko wazi kwa wote. Hivyo elimu inahitaji moyo wa kujiendeleza, mpenzi msikilizaji. Kama mtu ambaye anaingia baharini kuchota maji, ndivyo mtu anavyopaswa kuwa na bidii ya kuchota elimu. Haiwezi kukuja yenyewe, ni lazima uichukue, uihifadhi na uitumie pia vile vile. Bahari ina sehemu za kina kirefu na sehemu za juu pia vile vile. Vivyo hivyo elimu ina viwango. Kuna maarifa ya juu, yani ya wataalamu, na maarifa ya msingi. Kila mtu huchota kulingana na uwezo na juhudi yake. Kwa mfano, nikipatiana tu mfano wa Uislamu, katika Uislamu tunajifundisha kwamba kutafuta elimu ni wajibu kwa kila Muislamu. Hii ni hadith.
Naam. Ehe.
Na kwa Quran pia, kwa amri ya kusoma. Wakati Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa iqra, iqra bismi rabbika, kabisa, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba.
Ndio. Soma. Alladhi khalaq.
Hii inaonyesha kuwa elimu ni sehemu ya msingi wa imani na mafanikio ya kidunia na kiakhera. Ujumbe kwa hivyo kwa jamii kwa ujumla na wasikilizaji ni kuwa tuwe na moyo wa kujifunza kila siku, tusikuwe na mipaka kwenye maarifa, tujifunze dini, dunia, stadi za maisha na tabia njema. Tusiwazuie wengine kujifunza. Elimu ni haki ya kila mtu. Tukumbuke pia kuwa hata walimu bado ni wanafunzi wa bahari hii kubwa. Hao hao walimu bado ndio unawaona wakati ambapo labda wamemaliza diploma yao wanaingia kwenye degree, wakimaliza degree bado wanataka kufanya masters zao, unaona bado wanaenda kwenye PhD.
Mtu hachoki kusoma.
Kwa hiyo nikimalizia tu ni kuwa bahari haina kuta, ila anayekataa kuogelea ndiye anayebaki nchi kavu. Natumai ya kuwa mpenzi msikilizaji umeweza kufaidika na wazo la siku ya leo. Kwa wale wanaungana nasi hivi sasa, dakika zikiwa 33 zimetoweka baada ya saa 2. Wazo la siku ya leo ikiletwa kwako kwa hisani kuu ya Pembe Flannels imekuwa elimu ni bahari wala haina kuta.
Pembe Flannels.
So don't be limited to anything. Hakikisha ya kuwa watu wote unawaangalia kwa openness. Abubakar Juma, kwa sababu ni mdogo anaweza kukufunza, ni mkubwa anaweza kukufunza, yule bibi pale nyumbani ama yule kijakazi pale nyumbani, kuna maarifa ambayo yeye ako nayo ambayo wewe huna, na wewe kujifunza kutoka kwake bila shaka itapanua jinsi ambavyo unafikiria.
Nafasi yako. Asante sana. 33 baada ya saa 2, msikilizaji, imekuwa ni wazo la siku kata sio Pembe.